Hello my people, habari za usiku, mpo poa jamani? Kadala team, I'm blessed. Thank God I'm blessed. See today you. Nguruwe wangu jamani anazaa, ametoka kuanza muda sio mrefu, tayari ameshaangusha vinne, anaendelea kuzaa. Usiku wa jana amehangaika sana, hata hatujatulia jana, amekesha anafungua fungua mlango, anagonga gonga geti, anafungua mlango, anatoka nje, anazunguka, tukajua tu vimeanza. Lakini leo jioni ndio ameanza kutoa watoto wake. Sasa tunamshukuru Mungu, na yeye amechoka sana, tunaomba Mungu tu amsaidie aweze kumaliza prosesi yake, na yeye awe salama, aweze kunyonyesha na kutunza watoto wake. Tunamshukuru Mungu, anaendelea, hajamaliza bado. God is good. God is good. God is good. Cha tano hicho. God is good. Hebu kitoe hicho kitoto, kisogeze hicho kitoto. Kisinywe uchafu. Kisogeze na hilo kopo, na hilo kopo. Hey, cha sita. Visogeze vyote, visogeze huko. Usiogope, visogeze visile uchafu. Sogeza tu. Sogeza tena. Sogeza tena, visile uchafu. Wala usiogope. Basi, basi, achia hapo. God is good jamani, ameshatoa sita. Saizi ametoa viwili double. Tunaendelea kumsubirishia. Tunaendelea kumwomba Mungu tuzidi kuona mkono wake. Huu ni uzao wake wa kwanza, huyu nguruwe ni mzao wa kwanza. Kitoto kingine kiko wapi? Eti angalia kule nyuma kuna kitoto kule. Kule kwa mama kule, kule ukutani. Sogea kule angalia huyu.
Hamna, hamna. Ndio hivyo.
Hivi si vimetoka sasa hivi badilisha?
Sita sita.
Sita, okay. Tumepata sita sasa. Mungu ni mwema, lakini bado anaendelea. Mungu ni mwema jamani. Kadala team, we are blessed. Glory to God. We are blessed, Kadala team. Glory, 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 glory. Sasa ngapi? Saa 4 imefika.
Saa 4 kasoro.
Saa 4 kasoro. Yalianza jana kuhangaika kwenye majira ya saa 4 usiku jana alianza kuhangaika sana. Toka nje ovyo ovyo, anafungua mlango ovyo ovyo. Leo around saa 4 kasoro ameanza kuzaa kama ambavyo mnaona. Tunamshukuru Mungu. Toa chapu chapu kaka, toa chapu chapu. Tunamshukuru Mungu. Toa wale watoto wanavuta uchafu kule, toa. Wasukumie huku. Taratibu, sio kachubua. Vuta tu, walete upande huko kwa mama yao kwenye tumbo kwa waliko kwa wenzao. Taratibu, sio kachubua. Haya, endelea. Endelea mpaka wakati hivyo vitu vyao wenyewe. Endelea. Tunatoa maji, tunataka tumwekee maji safi. Process inaendelea. Itabidi itoke hii hapa iende kwa wale pale. Wale watatu wale itoke, alafu ndo tumwekee ya mahindi. Toa kwanza, toa uchafu hapo na hapa, toa hapo na hapo vizuri kabisa. Alafu kingine kitafuata. Kingine kamekimbilia kule nyuma eh. Kale kimejibana kwenye kichwani. Jamani, tumepata watoto sita, lakini tunaamini Mungu bado wanaendelea. Weka chini, shusha chini. Shusha chini hiyo ndoo. Haya, toa uchafu vizuri, toa mavi hayo vizuri haya. Sasa wewe mwenyewe ndio umebana mtoto. Sasa nini umetoka? Atamwaga Huyu. Ingia, toa maji atamwaga. Yeye amesikia kilio cha mtoto wake kule, amemlalia yeye mwenyewe. Wewe naye mwanaume mzima unaogopa nguruwe?
Ulisema kitoka hapa atakuwa nguvu.
Ha. Toa hiyo ndoo, toa hiyo ndoo, weka juu hapo. Toa ndoo weka juu hapo. Hawezi kung'ata bwana. Weka juu hapa.
Hapa bado simaliza.
Weka juu hapa, atamwaga bwana akitibuka hapo. Weka hapa. Haya, endelea kutoa hapo. Weka upande huo. Haya, endelea kutoa hapo. Wewe bado hajamaliza huyo. Anaendelea. Toa basi wewe, toa tutoke hapa. Tumwachie uhuru. Kitoto kile, kitoe kitoto kule. Hajakilalia. Haya. Hajakilalia, amechoka. Toa chap chap, toa chap chap utoke huko. Mungu ni mwema jamani. Toa chap chap, toa chap chap. Mpaka kufika kesho asubuhi vitakuwa vimetakata. Ila mpaka kufika kesho asubuhi vitakuwa vimetakata. Ila ndo kwa uchovu anaweza akalalia. Toa uchafu huo, mavi hayo toa hayo. Umeona mavi hayo huko? Toa hayo mavi vizuri hayo. Baada ya kuyazolea hapo hapo tena unayasambaza. Kwa amechoka sana. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Kadala team tunaendelea kesho. Mtoe mtoto. Mtoe mtoto yule anafikiri nyonyo yule. Mtoe anatoa uchafu. Mtoe ananyonya uchafu. Mlete huku mbele. Mlete kabisa huku kwenye nyonyo huko. Atafute ziwa huko. Mlete kabisa, mlete kule kwenye nyonyo, mpeleke kwenye nyonyo pale. Geuze, mgeuze mpeleke kwenye nyonyo. Mama kalala kule, wewe wasiwasi wako nini? Yaani wewe unaogopa nguruwe jamani? Ujanja wote huu, mtoto wa mjini, ujanja wote huu. Unaogopa nguruwe.
Si mtoto wake lazima ukae.
Wewe ndo unaogopa. Anahisi watabeba. God is good jamani, God is good.
Hivi havitoki. Hivi havitoki, havichotei.
Si uchote na mkono. Weka kopo unakingisha hivi na mkono hivi hivi hivi.
Manga chukua hivi.
Ah, kopo hilo kinga hivyo hivyo, afu ili huko ndo unaingiza hivi maji haya. Mpaka complicate tena issue. Kile kitoto kirudisha huko kwenye ziwa la mamake. Kinyakue tu, kinyakue tu. Kinyakue tu. Usinyakue na kopo, kinyakue na mkono tu. Kilete huko kwenye ziwa. Fanya haraka haraka afu kiushie huko, nani kitue huko. Naogopa tu. Na wewe msogeze kule, msogeze kwenye ziwa kule. Msogeze huko. Na huyo mgeuze huko. Huyo anayehangaika huko. Basi kashageuka mwenyewe. Mambo ndo kama hivyo, unaonaje? Si nilikwambia jioni ile uliponishtakia mbona kula hali chakula namwekea, nikakwambiaje? Nilikwambiaje?
Ama tu.
Si unaona sasa? Ulikuwa uchungu, hata usumbufu wa jana uliotufanyia ulikuwa ni uchungu tu.
Muone yule sasa kilangalanga chake kule ndo anatafuta ziwa kichwani kule. Jamani, tumepata watoto 6, lakini tunaamini bado ataendelea tena. Bado ataendelea. Mungu ni mwaminifu. Hata yule kule amalizi wiki yule. Mkamwage maji haya, suza hiyo ndoo, toa hiki chakula wawekea hapa watatu hao. Alafu huyu kamchukulie pumba ya mahindi kule mletee. Tumwekee hapa. Usiniguse bwana. Mbona unataka kunipaka poda wewe? Unataka kunipaka poda ya uso? Nataka nini? Tena chochote kichukua pale. Kamwage basi wewe, tunapoteza muda. Tutakaa hapa tukaache mbu mpaka saa ngapi? Mwaga kwenye mgomba hapo, kwenye mgomba hapo. Mgomba wa kwanza huo. Toroli hilo umeliweka vibaya wewe mwenyewe unapitaje sijui hapa.
Tangu alivyoliweka jana.
Liko hapo.
Ina maana
Wewe umemwaga kwenye shina la mgomba? Umemwaga kwenye shina la mgomba? Wewe si nimekwambia weka kwenye shina la mgomba. Ah, ngoja nije nione. Wewe na wewe mambo yako wewe. Mbolea hiyo. Suza ndoo hiyo, suza ndoo hiyo afu uje unani, uje uweke chakula hiki.
hapo ile ndoo nasema ikae plastiki alafu ina maji, haina maji.
Ipi?
Ile kwa sababu maji haitakiwi.
La njano ile. Yalitumika leo.
Sijui.
Tujaza jana usiku. Sasa yule kule sio anafuata nini kule kichwani kule. Wenzake wapo huko wana fight for fittest. Yeye sio anahangaika nini kule kichwani. Anaenda kunywa uchafu kule. Bora. Asante Mungu, hata sasa Bwana umetusaidia. Tunakushukuru, tunakutukuza, tunakupa sifa, maana wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Asante kwa kutuzalishia. Asante kwa kuifanya ardhi yetu kutokuwa tasa. Ardhi yetu ni ya uzao. Itaendelea kuzaa na kila kitu kitazaa mpaka watoto wetu watazaa kwa jina la Yesu. Tunakushukuru, tunakutukuza kwa ajili ya process. Endelea kumsaidia na kumlinda amalize process yake salama, na yeye pia awe salama aweze kuendelea kunyonyesha watoto wake. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tunaomba na kuamini, amen.